Na mtawala mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Anatakiwa tamko hivyo, sio kusema mama mama tu, hata tamka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japokuwa kuna wengine kama anataka kuficha ficha tu, na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Hivyo ndio jina lake. Sasa utaki usitaki ndio hivyo. Sasa msikiti wa Mtoro, kuna ombi maalum kwenu nyinyi waumini wa Kiislamu popote mlipo na hapa mlipotusikiliza na mlokuwepo, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya shughuli hii, mama huyu aombewe Ayat Kursi moja, imzunguke Ayat Kursi na maadui zake wote, iwe kinga yake, na kila anayemwendea kinyume amtambue, ili aweze kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasiotaka watataka, kwa sababu ya nini? Kataka Mungu. Aombewe dua mama. Ziko tabia ambazo ziko kwamba mtu akiwa anafanana na dini fulani kama hafai hafai hivi, analolitaka Mungu hawezi kuzuia. Sasa anategemea ulinzi wa Mwenyezi Mungu na midomo yetu kumwombea mama huyu. Hatuwezi kukaa vikao kama hivi vitukufu ikisha nchi isiombewe, mtawala asiombewe. Anaombewa mtawala ndani ya swala ya Ijumaa kwenye hutuba, kweli si kweli? Hapa isomo ya tukosa. Lakini uwanja huu nataka nikuelezeni jambo moja, sharti mfahamu kwa vijana wanaozaliwa sasa hivi. Uwanja wa Said Abdul Qadir Junaid, mzee wangu alikuwa ndio anasoma mlango wa kwanza na dua ya mwisho. Mtawala wa hadhara hii alikuwa Said Abdul Qadir Junaid. Alafu kushoto kwangu ndio wako kina Ustadh Adam, Ustadh Al-Hadi na Sheikh Ismail. Hao ndio wamewekwa ili baadaye kuja kushika makamu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Hapa kulikuwa na desturi kwamba masharifu wote wanaokuja katika hadhara ya msikiti wa Mtoro, Sheikh Qasim Juma na masheikh wote wakawaridhia kwamba baada ya kiyama tu waondoke. Nakumbuka Said Abdul Qadir Junaid baada ya kiyama tu akaondoka. Mimi nimwazuia kidogo masharifu hao walitaka kufanya utaratibu ule, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iombwe na wao. Lakini si adabu kuwapangia kitu gani cha kusoma. Lakini mimi nimeletewa salamu na aliyoniletea salamu ni mtu mkubwa, hafai kutajwa. Akasema muombeeni Ayat Kursi imam. Sasa asione nimepingana naye huyo aliyoniletea salamu. Kaida ya adabu iko hivi: unapowaomba dua wafanye mabwana wakubwa, usiwapangie dua gani. Hiyo ndio adabu ya kitarika. Lakini mimi niliombwa na wao wameniridhia. Kwa hiyo sasa Sheikh Muhammad, Sheikh Qasim alikuwa akikupenda heshima kubwa sana uwanja huu kutokana na babu yenu Said Abdul Qadir Junaid. Sisi tunakufanyieni adabu zile zile, wala msipate tabu. Inshallah nairudisha spika hii kwako Said Muhammad, utatazama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iombwe na wao. Lakini si adabu kuwapangia kitu gani cha kusoma. Lakini mimi nimeletewa salamu na aliyoniletea salamu ni mtu mkubwa, hafai kutajwa. Akasema muombeeni Ayat Kursi imam. Sasa asione nimepingana naye huyo aliyoniletea salamu. Kaida ya adabu iko hivi: unapowaomba dua wafanye mabwana wakubwa, usiwapangie dua gani. Hiyo ndio adabu ya kitarika. Lakini mimi niliombwa na wao wameniridhia. Kwa hiyo sasa Sheikh Muhammad, Sheikh Qasim alikuwa akikupenda heshima kubwa sana uwanja huu kutokana na babu yenu Said Abdul Qadir Junaid. Sisi tunakufanyieni adabu zile zile, wala msipate tabu. Inshallah nairudisha spika hii kwako Said Muhammad, utatazama inamtawala mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Anatakiwa tamko hivyo, sio kusema mama mama tu, hata tamka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japokuwa kuna wengine kama anataka kuficha ficha tu, na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Hivyo ndio jina lake. Sasa utaki usitaki ndio hivyo. Sasa msikiti wa Mtoro.
Kuna ombi maalum kwenu nyinyi waumini wa Kiislamu popote mlipo na hapa mlipotusikiliza na mliokuwepo, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya shughuli hii, mama huyu aombewe Ayati Kursi moja, imzunguke Ayati Kursi na maadui zake wote, iwe kinga yake, na kila anayemwendea kinyume amtambue, ili aweze kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasiotaka watataka. Kwa sababu ya nini? Kataka Mungu. Aombewe dua mama. Ziko tabia ambazo ziko kwamba mtu akiwa anafanana na dini fulani kama hafai hafai hivi, analolitaka Mungu hawezi kuzuia. Sasa anategemea ulinzi wa Mwenyezi Mungu na midomo yetu kumwombea mama huyu. Hatuwezi kukaa vikao kama hivi vitukufu ikisha nchi isiombewe, mtawala asiombewe. Anaombewa mtawala ndani ya swala ya Ijumaa kwenye hutuba, kweli si kweli? Hapa isomo ya tukosi. Lakini uwanja huu nataka nikuelezeni jambo moja, sharti mfahamu kwa vijana wanaozaliwa sasa hivi. Uwanja wa Said Abdul Qadir Junaid, mzee wangu alikuwa ndio anasoma mlango wa kwanza na dua ya mwisho. Mtawala wa hadhara hii alikuwa Said Abdul Qadir Junaid. Alafu kushoto kwangu ndio wako kina Ustadh Adam, Ustadh Al-Hadi na Sheikh Ismail. Hao ndio wamewekwa ili baadaye kuja kushika makamu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Hapa kulikuwa na desturi kwamba masharifu wote wanaokuja katika hadhara ya msikiti wa Mtoro, Sheikh Qasim Juma na masheikh wote wakawaridhia kwamba baada ya kiyama tu waondoke. Nakumbuka Said Abdul Qadir Junaid baada ya kiyama tu akaondoka. Mimi nimwazuia kidogo masharifu hao walitaka kufanya utaratibu ule.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.